ODM. Patieni kofia hewani vijana wenzangu. ODM. Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Kasmuel Maccou're, na hafla ya leo ni hafla ya maana sana kwa sababu tumeamua kukutana na vijana ambao ndio viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi. Na tumekuwa na mkutano and we have a few resolutions as the young people. First of all, kama wanachungwa, kama vijana, we have decided to step up. Ukweli uongo? Vile tulisema we are revamping, re-energizing the party. Nitachukua fursa hii kuwasihi and to remind you that wamekuwa wakisema tujitolee katika uongozi, si ndio? Hata mimi sasa najitolea, nitakuwa ninawania kiti cha National Chairperson of the ODM Youth League, the President of the ODM League, kwa sababu hata kihistoria any consequential leader wametoka katika hizi youth leagues. Lakini on to more important national matters. The Orange Democratic Movement is the only party that has shaped Kenyan politics. Na siogopi kusema hivyo. Kuna wabunge ambao wameandikwa kazi na chama cha ODM. Watu ambao hawangeuzwa Nairobi waliuzwa tu kwa sababu ya chama. Saizi wameamua kukejeli chama. Kama chama, sisi kama vijana tumesema kwa sababu wameamua hawataheshimu chama, hata sisi pia hatutawaheshimu. Any nominated member wa chama mwenye anacheza na hiyo nomination, hiyo nomination ichukuliwe, ipatiwe hawa vijana. Nomination zote sasa ziendee hao vijana kwa sababu inakaa the people who are there are taking it for granted. Two, there's a roadside faction ambao wanajaribu kucheza na chama cha ODM. Wamesema kwamba chungwa imepasuliwa katikati, wamesema kwamba chama kimeuzwa, si ndio? Hao watu kwanza, hakuna mtu aliwafukuza kwa chama. Hata wakienda hizo ground wanajiita kama wanachama wa ODM. Kuanzia leo, na tumesikia pia wakisema oh, ODM imekufa, wajiuzulu waende watafute mandate mpya kutoka kwa wananchi, si ndio? On matters negotiations, the ODM is very clear. Hatutafanya kazi na wakabila. Hatutafanya kazi na hatuogopi kuwataja majina. We will not negotiate with Rigathi Gachagua. Tukiona Daktari Oburu ameamua kwenda kunegotiate na Rigathi, hapo sasa sitakuwa tumepotea kama chama. Our partner katika the first negotiations ni nani? Ni William Samoei Ruto. Huyo ndio tutaanza mazungumzo na yeye. Mtu yoyote mwenye anajaribu kutuambia tuende wapi au wapi, hatutaenda, hatutafanya kazi na hao wa kabila. Kama wanafikiria ni hapo, wajiondoe, lakini sisi hapa hatubanduki kama vijana. The third and final thing that I want to say, fellow young people of the Orange Democratic Movement, wakati ni wetu. Tafadhali tusimame katika uchaguzi mkuu ujao. Next year, tumetosha kuwa ma MCA, tumetosha kuwa ma MP, tumetosha kuwa ma senator, tumetosha kuwa ma women rep. Let us organize and ensure we take power. Hii time ya kuogopa nayo imeisha. Kama chama we will not work with those tribalists. Na tumesikia watu wengine, si juzi walikuwa wanaita party leader wetu mediocre. Si wamejitangaza huko wamesema hao ndio party leader. Na mbona sasa hivi wanaulizia party leader wetu? Watuachie Daktari Oburu. We know that Daktari is well. We've spoken with him this morning. We know that he has the best interest for us. Waende wakae na walinde party leader wao, sisi tutalinda party leader wetu. The constant attacks on the person of someone of our national chairperson, Madam Gladys Wanga, must stop forthwith. The constant attack by tribalists like Rigathi Gachagua on the person of Junet Mohamed or Simba Arati, they must stop. Sisi kama wanachungwa, we have said now, we are taking this party forward. Nairobi ndio tumeanza kwa sababu sisi kama vijana ndio kitovu cha chama, ndio uti wa mgongo wa chama. Tumeanzia Nairobi and we will traverse the entire country with the message of strengthening the party of ODM. Na tusiogope vijana, towards the end of the year, si hapa kumetosha kukuwa na SG? Si hapa kumetosha kuwa na officials wa chama? But sasa sisi tunasema we have to take charge. In 2027 we will either form the government or be in the coalition that will form the government. ODM. ODM. Ukabila tunakataa, siasa ya chuki tunakataa, siasa ya shareholding tunakataa, na we will not have negotiations with the animal, the political animal that is calling itself the United Opposition. Kama wanataka wakuje, hao ndio wa negotiate na sisi. Hatuendi huko. Na hatuogopi kusema hatutaenda huko. Tutafanya kazi kama ODM katika broad base na to ensure kwamba we continue to deliver to our people.
We must have free and fair nominations within our party and have our young people vie for the elective positions. Na kwa hayo mengi, ningependa kusema asanteni, and now we'll just open it up for a few questions from the press.